Yaani unapokuwa na ukubwa wa hatima, yani hatima yako ikiwa kubwa na vita yako lazima always iwe. Huwezi ukaelewa hii nasema. Vita yako inapokuwa kubwa ndio ukubwa wa hatima Mungu aliyokuwekea. Na nikwambie, weka akilini, vita yako haijaanza leo, kwamba unashtukia kuiona leo. Vita inaanziaga kuzaliwa kwako, na kama light ungeweza kupata historia ya kuzaliwa kwako, ungepata nguvu zaidi ya kumwabudu Mungu kwa kiwango ambacho hujawahi kumwabudu, kwa sababu wengine vita zenu ilikuwa ni kubwa, ambapo litakiwa ufe hata kabla kufika wapo ulipo. Musa, Farao anatoa amri watoto wote wauawe chini ya miaka 2 kuzaliwa kwa Musa, kwa sababu ya kuwa hatima. Yeye ndio mkombozi wa Israeli. Watu wamekaa miaka wanateseka, yeye anakuja kiwepesi kuwaokoa. Kwa lazima hatima yake iliyo kubwa ya kuokoa maelfu ya watu, lazima akutane na shida ya ajabu. Na kweli walikufa watu maelfu, watoto. Yesu mwenye hatima ya kukomboa sio kijiji, sio mtaa, sio taifa, ni ulimwengu mzima uokolewe kwao. Kwa kama yeye alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu, vita yake pia ilikuwa ni kubwa. Watoto wote wakatolewa amri wauawe, wakauawa. Kina mamajusi wanawinda mtoto alipozaliwa. Kwa wengine hapa mlipozaliwa ni watu wenye hatima kubwa. Vita ilianza siku ya kuzaliwa. Yamkini mama yako alipita kwenye wakati mgumu sana, mpaka alikataliwa na baba yako, mpaka leo hii umjui baba yako. Ni kwa sababu hatima yako ni kubwa. Kuna majira hata mama yako yamkini alitumia dawa ili mimba yako itoke iharibike, lakini wewe kwa sababu bado una hatima unataka kuitimiza, mimba haikuharibika. Muulize akusimulie, si uko. Na ukiwa na vita kubwa, fahamu hata kama leo umelala njaa, fahamu kwamba pia mimi nina hatima kubwa. Niko hapa kukutamkia sawasawa na neno la Bwana. Anasema, behold I will send an angel before you to guide you, to protect you and to send you until to the place where I've been prepared for you. Tazama, namtuma leo malaika aende mbele yako akikulinda, akikutunza, hata akupeleke mahali nilipokuandalia. Kwa kumbe kuna mahali lazima malaika atokee akupeleke kwenye hatima yako, hata kama umeshapoteza direction. Niko hapa nabii wa Bwana na kutamkia malaika wa Bwana aliyeandaliwa kwa ajili ya hatima yako akupeleke kwenye hatima yako. Usishangazwe na vita. That's all about I know. God bless you so much.